وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فيا إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu hii ya aqida ya tauhid katika kitabu chetu cha Kashfu Ashubuhat. Leo tunaendelea aliposema maneno yake muallif alkitab wa huwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Faqala, akasema: wa'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala min hikmatihi lam yab'ath nabiyyan bihadha at-tauhid illa ja'ala lahu a'da'an, kama qala Allah ta'ala: wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhuhum ila ba'd zukhrufal qawli ghurura. وقد يكون لأعداء التوحيد علوم كثيرة وكتب وحجج، كما قال الله تعالى: فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم. إذا عرفت ذلك وعرفت أن الطريق إلى الله لا بد له من أعداء قاعدين عليه، أهل فصاحة وعلم وحجج، فالواجب عليك أن تتعلم من دين الله لا بدل ما يصير صلاحا لك تقاتل به هؤلاء الشياطين الذين قال إمامهم ومقدمهم لربك عز وجل: لا تقعدن لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Ndugu zangu, maneno haya ni mazito. Maneno haya ni maneno anayozungumza shekhe akistadili na hizi ayat za Qur'ani, ni maneno mazito sana. Anatuambia shekhe, wa'lam, elewa na kutambua, anna Allah, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, min hikmatihi, kutokana na hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala, lam yab'ath nabiyan, hakumtuma mtume wa aina yoyote, bihadha tauhid, kwa tauhidi hii ambayo tauhidul uluhiyya, illa ja'ala lahu a'daan, kwa tauhidi hii isipokuwa Mwenyezi Mungu alimjalia nabii huyu lazima apate maadui. Huwezi kwenda ukavunja makaburi ya watu alafu ukaangaliwa. Huwezi kwenda kuwaambia watu wamwabudu Mungu mmoja alafu wakuangalie wasikuletee nizaa. Huwezi ukawaambia watu wasilewali wa hitima, wasilewali wa matangani kama wewe hujaletewa tabu. Huwezi ukaachwa hivi hivi watu ukawaambia wasiabudu kaburi alafu wakakuangalia kwa macho, lazima watakuletea tabu. Illa ja'ala lahu a'daan, isipokuwa utapata maadui. Kwa Mwenyezi Mungu hakumtuma mtume yoyote kwa tauhidi hii, isipokuwa alimjalia mtume yule lazima apate maadui. Na ukiona unafanya da'wa, lakini da'wa unayoifanya Haupati upinzani, siraa, haupati upinzani kwenye dawa yako, inakwenda smoothly. Basi elewa maneno unayozungumza hayajawagusa watu. Ukiona kwenye dawa unakwenda tu, haupati upinzani, haupingwi, haufanyiwi nizaa, hausemwi, haufanyiwi fujo, basi elewa dawa unayokwenda nayo wewe ni dawa ambayo haina athari, ni dawa ambayo haijawaingia watu kisawasawa. Lazima dawa ikiwaingia watu, lazima utapata upinzani na utaanza kuanza kulumbana na watu. Hiyo ujue kwamba naam, maneno yamewafikia watu. Lakini unafanya dawa watu wanachekelea, unafanya dawa ndio kwambia, ah, bwana shekhe, bwana njoo kule shekhe. Unaitwa na wale ambao ni wapinzani wa sunna, na kweli ukawa nao kisawa sawa, unakwenda nao sambamba, basi yale kule wewe uambii ukweli. Kuna maneno ambayo wewe unaficha uambii, kwa sababu wapinzani wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiwaambia tu nao wataanza kuta kelele. Lakini ukaona umetulia, basi elewa kwamba wewe bado dawa yako haijafika pazuri. Kama qala Allah Ta'ala, kama Allah anavyosema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa, na hivyo basi tukajalia kila mtume tukampa adui, akawa naye adui wake. Adui nani? Shayatin al-insi, ana adui shetani wa kibinadamu, adui wa shetani wa kibinadamu. Maana ndio kaona pale wanakuambia wakati mwingine ujilinde na mashetani minal jinnati wan nas, mashetani wa kijini na mashetani wa kibinadamu. Kwa hiyo Allah kuna watu amewafanya, kuna watu ambao ni mashetani. Mashetani hawa kazi yao ni kupinga da'watul haqi, dawa ya haki hawaitaki. Mashetani hawa wa kibinadamu hawataki kuona Uislamu unakwenda mbele, lazima wataleta upinzani na siraa bainahum wa da'wa, bainahum wa baina da'wa, kati yao wao na da'wa, lazima waipinge. Ndio maana mashekhe wakubwa kana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na mashekhe wengine wakubwa walivyoleta da'wa ya haki, walizuka watu kuona kwamba hawa hawafai. Ndio maana leo ukisema kwenye haki na da'wa ya haki unaonekana kwamba wewe ni mtu mbaya, na utasikia watu wanakwambia huyo ni wahabia. Wahabia gani? Kwamba hawa wana huyu Muhammad bin Abdul Wahhab, huyu da'wa yake la, ni da'watu as-salafia an-naqiya, da'wa ya waliopita wema waliopita, da'wa ambayo haina shawaib, haina makorokoro wala haina makombo, ni da'wa iliyonyooka. Watu wafuate kitabu cha Allah, wafuate sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile walivyofahamu wema walitangulia masahaba na matabiini. Lakini ukaona mashayatini al-insi wamenyamaza, wanakupongeza, basi una matatizo. Ndio Allah akasema kwamba wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni, wapinzani hao na majini, yuhi ba'dhum ila ba'd, ufikishiana ujumbe baadhi yao kuwafikishia wengine, uelezana baadhi yao kuambia unamuona yule ndio wale, uelezana na kuelekezana baadhi yao kuelekeza wengine katika kuleta da'wa, kupinga da'wa. Zukhrufal qawli ghurura, kuyapamba maneno na kughuriana, kudanganyana. Napambiwa maneno yanapambwa, unajua bwana kama shekhe fulani itapambwa yaonekane kwamba yale yako uliyozungumza ni ya kipuuzi tu. Watatengeneza yale yao yaonekane ni ya kweli, watatengeneza yale yao yaonekana ndiyo haswa. Yale uliyozungumza wewe hayana maana yoyote, ni mambo ya kipuuzi tu. Zukhrufal Tengenezwa maneno mazuri yapambwe, alafu yawe ya udanganyifu na uongo ya kuwahuri watu waiache haki wafuate ile batili waliokuwa nao. Haya maneno ni maneno mazito sana, wallahi maneno mazito sana. Ndiyo waqi, ndio hali ilivyo, ndio hali ilivyo. Ukitaka wewe ugombane na watu, uwaambie ukweli wa kidawa, waache ushirikina, waache mambo mabaya, waache mambo ambayo hayafai, wafuate sunna, wafuate mwenendo sahihi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad yakunu li'a'da'i tauhidi ulumun, wakati mwingine qad litaklil, wakati mwingine wanaweza kuwa wale maadui wa tauhidi ulumun, wanazo elimu, tena ulumun kathiratun, wana elimu nyingi sana wale wapinzani wa tauhidi. Kad yakunu lahum ulumun kathira, wanaweza wakawa wana elimu nyingi wao wapinzani wa tauhidi. Watakaoniambia hujui fulani ya Sheikh fulani anajua, anakuja kubadilisha badilisha maneno, unajua hii wao hii wao hii hii, basi ili mradi tu, na kweli anajua kweli. Lahu ilmun wa lahu ulumun kathira, wanazo elimu, mtu ana elimu hasa, wa kutubun, na wanavyo vitabu vingi, wa hujajun, na wana hoja nyingi tu, lakini hoja zao zote akawa mtu kaangukia katika mambo ambayo siyo. Kama qala Allah Ta'ala, kama ambavyo Allah anatuambia watu wana elimu nyingi, wana vitabu vingi, wana hoja mbalimbali. Waweza kuwa mtu kweli ana elimu, ana sunna, ana elimu alhamdulillah, lakini maskini Allah kamnyima bayani na fasaha. La yastati' an yuwaddiha al-umur, la yastati' an yuwaddiha al-mas'ala wal masail, lakini ana elimu alhamdulillah. Mimi nakumbuka kwa na shekhe wetu, ukimsimamisha mbele kuzungumza hawezi, anakwambia mimi nipeni kazi ya kuandika hayo ambayo mnasema, nitaandika kama nilivyosema. Na kweli kusema hawezi. Mtu ana digrii mbili za hadithi, lakini maskini la yastati an yaqifa amama an-nas wa yatakallam, yakhaf kada an yasquta, anakaribia kuanguka, sasa anatembea kabisa hivi. Lakini kijana mdogo tu wa marhala thanawia kusimama akazungumza hasa mpaka mwenyewe atikisa kichwa hivi kama alizungumza sahihi, lakini maskini ndio. Sasa usikuhuri hii ukaona kwamba mtu ana elimu kubwa lakini vitabu vingi, kwani hivi kwenye vitabu hakuna? Kimeandikwa kweli. Kitabu chako kile kile ambacho unacho wewe, yeye azokifanya kitabu kile kile, lakini akabadilisha makusudio ya kile kitabu, makusudio ya zile ibara akabadilisha. Akakwambia sijui balagha amesema nini, sijui mantiki imekaaje hapa, sijui kuna vitu gani hapa, mpaka na wewe ukaona kumbe ni kweli. Tumeelewana eh? Ndio kwambia kad yakunu adai tauhid ulumun kathiratun wa kutubun wa hujajun, na vitabu kuna kitabu hiki kimeandikwa na fulani, umekiona eh? Wewe ukitaka kujua hivyo soma kitabu kimoja, alafu hichi kimeandikwa hivi, sifatu salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam cha Sheikh Albani, si ndivyo? Alafu soma hicho hicho sifatu salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam cha Sheikh Saqaf, Hussein Saqaf, naye akatoa kitabu chake hicho, akipia kiradi kitabu kile cha Sheikh Albani. Wewe soma tu vitabu vile, utajua kwamba utaelewa vizuri kama wanazuoni hapa walivyo, kad yakunu liadai tauhid ulumun kathira wa kutubun wa hujajun. Hoja utakazozitoa pale ndio utajua kwamba kweli hatu wana hujajun, wana kutubun, wana ulumun kathira, kama Allah alivyosema, falamma jaatuhum rusuluhum bil bayinati, Pale wakati walipokuja mitume wetu wakawaletea ubainifu, hoja mbalimbali, wakaja na vitabu mbalimbali, farihu bima indahum, wakafurahi kwa yale waliokuwa nayo, minal ilmi, kutokana na elimu waliokuwa nayo wakafurahi. Sasa kwa hiyo elimu ni miftah kulli shay, labuda ala muslimin an yataallama alislam. Uislamu usomwe, sio Uislamu urithiwe, sio Uislamu watu wabebe tu kichwani, Uislamu wa kuiga, Uislamu wa kuona kafanya imamu kafanya hivi na wewe unafanya. Khudhu min haithu akhadhu, chukueni kule walikochukua na chukueni. Tusome Uislamu wa kisawasawa, tusome Uislamu wa kuparaza sathia, la wa juu juu kwa juu, la. Tusome Uislamu bidiqin wa itqan, tuzame hasa kwenye Uislamu, tuangalie Uislamu unataka nini kwenye haya masala. Ndio siku zote huwa wanatoa mfano na kusema kwamba ukiwa wewe ni shekhe lazima uwe na elimu ya kisasa. Ukisema mimi nataka kuwa shekhe, basi jilazimishe usome. Nimeamua kuwa shekhe, maka shekhe ni kuamua, basi jilazimishe usome hasa, na usione aibu kwa umri uliokuwa nao, usione aibu. Hata kama ni kijana unamzaa, maadama ana elimu kaichukue, nenda kwa somo uchukue ile elimu. Hata kama umpendi, mnakhtilafu baadhi ya ara, lakini unajua kwamba huyu anajua, kasome. Wallahi kasome, hautakuwa mjinga. Mjinga ni pale ambapo yale masala yajui, ndio utakuwa mjinga sasa. Lakini mwerevu ni yule ambaye anakwenda anachukua elimu alafu anarudi. Utapata upambanuzi pale ambapo atatoa hoja, utaiangalia hoja yake ni nini, kwa sababu masala yale wewe unayajua kwa kina. Nasema hapana, nisubirini, nipe siku mbili nije nilete hizi hoja. Itaonekana yale yaliyozungumza yote hayana pumba tu, hayana maana yote. Kwa zungumza maneno mashairi, watu mtastadili kwa mashairi, toa mashairi hana hadithi hata hii, lakini kwa sababu maneno ya Kiarabu na wewe Kiarabu ukijui, utaona kwamba yale ya kweli, utaona yale ya nini ya kweli. Watu wanasomewa dua huko, wanasomewa dua huko kwa maneno ya Sumtu Durar. Sumtu Durar inasoma mashairi ya ishqi, tunasomewa mashairi huko, tunaona amin amin, kumbe mashairi ya Sumtu Durar huko, kwa sababu siujui utafanyaje sasa. Idha arafta dhalik, ukiyajua hayo, wa arafta anna tariqa ila Allah, na ukajua njia ya kwenda kwa Allah, njia hii inakupeleka kwa Allah, basi la budda lahu min adain, basi hapana budi kwa mtu huyo ambaye atakuwa anajua min adain, lazima awe na maadui wa aina yoyote ile. Kajua kama hii ni njia ya haki njia hii ni ya Allah, basi lazima upate maadui wa kukupinga wewe, hiyo njia usiifuate. Min adain, tena qaidina alaihi, watakaokaa tu kumsubiria yeye, kaa kumkalia maadui wake wale, ili wamzuie ili njia ya haki asifuate, njia ya kwenda kwa Allah asifuate. Kuna watu humu wanapiga mambo leo, vijana wengi si wasomaji, si wasomaji, na kama atasoma basi anasoma ili ajiapinge, si wasomaji. Wanasoma waje wapingane na mashehe zao. Sasa wewe kama umekuwa mtu wa sunna, umesoma darsi za kisunna, umekwenda kusoma huko, umerudi, si uendeleze sunna? Sasa tunagombana nini?
Tunagombana kwenye nini? Tugombane yale ambayo yanamtoa mtu kwenye Uislamu. Tugombane katika yale ambayo ni uzushi ya bid'a na khurafat wa mashakalaha. Lakini tuweze kugombana kwamba sote tunapinga kwamba hii ni bid'a, hii ni kufuru, sio tauhidi. Tunapinga, tunagombana kwa nini? Tumeelewana eh? Ahli fasahatin wa ilmin wa hujajin, ni watu, kuna watu wana fasaha, wana ilmu, wana hoja mbalimbali. Falwajibu alaika, basi wajibu wako wewe ni juu lako kujilazimisha, an tataallama min dinillah, kujifunza dini ya Allah. Kujifunza dini ya Allah ni wajibu wewe. Ma yasiru silahan, kitu ambacho kitakuwa kwako wewe ni silaha. Silahan lak, itakuwa silaha yako ambayo utaitumia hiyo, tuqatilu bihi haulai shayatin, utakayotumia kuwapiga na kuwaua hawa mashaitani wenye kujifanya wana elimu nyingi, wenye kujifanya wa vitabu vya ovyo na hoja mbalimbali. Elimu, wajibu alaika an tataallama min dini llah, ujifunze dini ya Allah, wajibu alaika. Watu leo wanazikimbia durusu, kama mtu kujua tu Uislamu wake, kujua tahara yake, kujua swala yake, kujua ibadat ambazo ni wajibu alaihi an yataallama hadhihi almasail asome, lakini wapi shughuli, ya shekhe bwana si wahi, shekhe bwana si wahi, shekhe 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 shekhe. Ni wewe wa maskini, wewe ujue usome, ujue Uislamu wako, alafu uwezi ukamdanganya mtu, unaidanganya nafsi yako, na uwezi kufanya mtu khiana, unaifanyia khiana nafsi yako, kwa sababu nafsi itakwenda kuulizwa. Kweli kwa watu wa madarasa, lakini huyu bwana alikuwa hataki na nafsi na nini, ana mambo mengi. Mtu atoke akakae kwenye drafu, kwenye karamu, basi kwenye kahawa. Kwenye kahawa kuna mambo mengi, kwenye kahawa kuna mambo mengi. Kutaka kujua rais wa nchi atakayekuja, watu kwenye kahawa. Kutaka kujua mambo ya uongo, kusingizia watu, aklu luhumi nas, nenda kwenye kahawa. Utasengenya sana, utasengenya sana kwenye kahawa, utazua uongo, kwa sababu la buda an tuayida baadhi al-aqwal, utakwenda kusapoti baadhi ya maneno. Bwana fana kusema ulikuwa nilikuwa hapo, lazima ulisapoti ilo lilosemwa, lazima wewe na wewe ulitia mkono wako na ukata maneno yako. Sasa kwani sio kwenye darasa ukapoteza muda wako mpaka swala Aisha ukamaliza kutoka moja kwa moja alatuli nyumbani kwako, utakuwa umemsema nani? Umepata thawabu, umekaa msikitini, malaika wamewafinikeni kwa mbawa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala zimewafinikeni. Kwa nini? Mnafundishana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtu akatoe nchi akakae tu, hana chochote cha kuzungumza, kae pale achezee simu, achezee simu, angalie vitu kuchekesha kwenye simu yake, acheke. Kathratu dhahki tumitu alqalb, kucheka sana, kucheka sana, kujichekea tu ovyo ovyo hakwa samaki, kwa sababu kunafisha moyo. Moyo unakufa kwa watu kucheka sana. Tuqatil biha ulai shayatin alladhina qala imamuhum wa muqaddamuhum lirabbika azza wa jal. Ameyasema haya wale ambao amesema imamu wao na watangulizi wao lirabbika azza wa jal, alisema wakimwambia Allah subhanahu wa ta'ala kiongozi wao na imamu wao ni Ibilisi. Ibilisi ndiyo kiongozi wao na ndiyo imamu wao. Alisema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, laaqudanna lahum sirataka almustaqim. Akawasema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, mimi hawa wallahi nitawanyongesha katika njia yako ambayo imenyoka, nitawapindisha tu. Thumma laatiyannahum min baini aydihim, kisha nitawajia wao mbele, wa min khalfihim, na nitawajia wao upande wa nyuma, wa min aymanihim wa an aymanihim wa an shamailihim, tawajia upande wa kulia na upande wa kushoto. Wala tajidu aktharahum shakirin, wala wewe utakuta wengi wao wenye kushukuru. Utakuta utapoteza njia, na watu hawa nitawajia mbele, nitawajia wakati upande wa nyuma, nitawajia kulia na kushoto. Na katika hao watu wako ya Rabbi hautampata wengi wao watakuwa si wenye kushukuru. Hata ukimfanyia kheri hashukuru, hata akifanyiwa jambo ambalo ni zuri hashukuru hata kidogo. Siku zote nafsi yake lalamika tu, yeye lalamika tu. Haya ni Ibilisi alichukua ahadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba sisi atujie Ibilisi mbele, ukiangalia huko nyuma, kulia, kushoto, na wengi wetu si wenye kushukuru, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wema aliyotutendea. Wengi wachache sana kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, fasawaka fa'adalak, kufanya sawa sawa na kufanya ni mtu ambaye umesimama umbo lako limenyoka. Fi ayi suratin shaa rakabaka, kila sura na umbile ambalo Mwenyezi Mungu alitaka akakuwekea sura hiyo akakufanya vizuri. Lakini amwangalie mwanadamu anavyomtusi Allah Subhanahu wa Ta'ala, asivyokuwa na shukurani kwa Allah Jalla Jalalu. Mwangalie tu asivyokuwa na shukurani. Kwa shukurani qalilu minhum, wachache sana, lakini akthar hawamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kwa kufanya maasi, hebu rudi afu jiangalie, kaka mwili haka mimi haka, je, Allah mimi akinitia motoni nitabaki hautomwasi Mungu? Lakini watu wametoka kwenye taa. Ndio maana kuta wengi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema walizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi. Anadhani mtu neema lazima awe na mali nyingi na vitu vingi. Allah kukufanya wewe ukawa una macho unaona, neema. Allah akakupa ufahamu masikio yako, neema. Kuna mtu anahitajia kusikia, lakini wallahi hana anachokisikia. Mwanzo alikuwa akisikia, alafu hatimaye akaja kupata maradhi akawa sikii. Ndio namwambia kitu asemaje? Hata sauti inabadilika, kaikosa neema ya usikivu. Kuna watu humu pua zao mwanzo alikuwa anavuta harufu, leo hii pua imekufa, hata harufu haivuti. Mtu alikuwa na macho yubsir tamaman, alikuwa akiona vizuri, sasa hivi amekuwa yeye haoni, kipofu. Kuona ni neema, lakini wako wapi watu wenye kujua? Ndio maana ukiwa na afya neema. Akasema wanazuoni, Asihatu taju, siha ni taji, la ya'lamuha au la ya'rifuha illa mardha, hawezi kujua kwamba kweli mimi nina afya, kama ni taji, kama neema. Umwa umwa tu utajua do, ama kweli mimi nilikuwa na neema. Kwa hiyo tuishie hapo, lakini tuwe wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo ambalo la khairi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Tusimkufuru kutokana na mitihani aliyotupa, tuishukuru mitihani hiyo yote min indillah, natoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Wahda TV, ufunguo wa moyo wako.